Shangazi mtarajiwa, nimerudi. Mimi nina maswali kwa wanaume na wanawake, wote mnaruhusiwa kujibu kwa namna unavyoelewa wewe. Wale mabinti ambao hawana usichana wao, mwenye ataelewa hilo jamani, msiniulize, sina muda wa kufafanua. Wale mabinti ambao hawanaga tena usichana wao, yaani yale machafu yale machafu machafu na wao wanayafanyaga, ila kudaka magoli ndo wanawashaga jifanya wajanja kwa kukwepaga magoli iba namba moja. Wale unakutana amesha kwenda umri wa miaka 24, 25, 26 mpaka 27, bado binti. Afu ukizingatia, ukiangalia, ukichunguza maisha yake, hakusomaga. Sio kusema ati alishindwaga kusoma eti sababu alipataga tatizo, hapana. Aliamuaga tu kuhewa ye mwenyewe. Nazungumzia hao. Waliosoma kaeni pembeni. Nadhani kakuelewa, labda huyo umri wote ulikufikia kwa sababu ya masomo, ulijitunza ndio kwa sababu ya masomo na ndoto zako. Aya, kwa wale wenye mmeachaga masomo wao wenyewe, una miaka 24, 25, 26, Kuanzia 23 kufikia 26 mpaka 27. Hivi ni kweli hao wanastahili kuitwa mabinti? Mimi nataka tu mniambie. Hivi ni kweli hawa watu wanastahili kuitwa mabinti? Usichana hana, hakusoma. Yaani ukiangalia alikuwa tu ni mdada wa nyumbani. Avae apendeze, atoke hapo aende zake kwa Juma, akashinde kwa Juma, atoke kwa Juma arudi nyumbani. Mimi naambie. Alafu lingine sasa la kuambia watu kama hao ni hivi. Si unaona ulivyojitunza hivyo, ukakwepa kwepa mimba za usichana, mimba za utotoni, ni vizuri. Haujatuzalilisha kama familia. Na bado familia haina uhakika kwamba ule uchafu na unaofanyaga. Juu kitu kimojawapo kinadhihirishaga kwamba mwanamke ule uchafu alikuwaga anaufanya. Mimba na mtoto. Kitu tu nitawaomba na niwashauri. Pambana sana usije kuwa mama wa kambo. Maana umri wako unakwenda mama. Umri unakwenda. Kuna kijana ambaye anaogopa kukuchukua na baadhi ya vijana wengi anakuambia mimi kuliko nikamchukue ule, mimi nachukua mtu mwenye ameshazaa hata katoto kamoja. Nina uhakika pale nitatoa hata mtoto. Sababu anajua hii misele yote mpaka naeneza 26. Alikuwa anajizuia aje asishiki mimba. Inamfanya na kuwa na uoga.